Huyu sitegemea atasimama pale bungeni kwenda kuwazungumzia wananchi wa jimbo lake, wakati yeye mwenyewe ndo anatakiwa atekeleze, yani yeye ni serikali. Kwa hiyo tuna mfumo ambao tusipopata katiba mpya, yani tutasubiri sana mabadiliko, labda wananchi wenyewe waamue sasa, kwa sababu vyama vya upinzani vimekosa nguvu, kwa sababu yani ile monitoring spirit ya dola kwa vyama vya upinzani ni kubwa. Yani wako tayari wapambane na vyama vya upinzani, waache ratiba zote za kuleta maendeleo, wapambane tu na vyama vya upinzani. Yani bado wana mentality ile ya kusema wanatakiwa kubaki peke yao. Kwa hiyo unakuta kila chama cha upinzani kikitaka kunyanyuka wanakisabotage, kikitaka kunyanyuka wanakisabotage. Ilikuwa inakuja vizuri Chadema wakashughulika nayo, yani hawataki kuwa challenged, lakini wangekuwa na mtazamo positive, ilitakiwa waruhusu vyama vya upinzani vishaini ili wapate mawazo mbadala. Wao wana miaka 65 wako madarakani, akili meganda, akili mgando, ndio maana wanaimba maji, umeme, barabara, maji, umeme, barabara. Akili zimefungwa, yani hawana jipya kwa kifupi.